Kwingineko, timu ya Kenya ya kandanda ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 23 wananuia kujikatia tiketi ya raundi ya pili ya mechi za kufuzu katika ubingwa wa bara Afrika watakapochuana na timu ya Botswana wikendi hii. Timu hiyo itakuwa tayari kuwalaza wapinzani wao kwa mabao 4-0 ili kufuzu raundi ya pili. Robinson Okenye anatuarifu zaidi.
Timu ya Kenya ya kandanda ya wachezaji walio chini ya miaka 23 itakuwa na kibarua kigumu wikendi hii itakapochuana na wapinzani wao Botswana. Chipukizi hao walipata pigo kwenye mkondo wa kwanza wa kufuzu ubingwa wa Afrika baada ya kulazwa na Zebras mabao 3-0 jijini Gaborone. Licha ya kupoteza mechi hiyo, vijana hawa wa nyumbani hawajapoteza matumaini ya kufuzu mkondo ujao. Stars wananuia kuwapa wapinzani wao wakati mgumu wikendi hii na kufuzu.
We've got 90 minutes to get 3 goals. They scored 3 in 45, so I'm hoping we can score 3 in 90, but goals are hard to come by at the moment.
It seems hard, but we'll get the 3 goals coming on Saturday.
Licha ya safu ya mashambulizi kukosa kutamba kwenye mechi zilizopita, kocha mkuu Bobby Williamson anatumai washambulizi wake watastadika kwenye mechi hiyo. Kocha huyo pia ameviomba vilabu vya humu nchini kuwapa nafasi chipukizi walioitwa kwenye timu hiyo kujiunga kwenye maandalizi hayo.
That's the aim. That's what we've got to try and achieve, but you know it won't be easy. We're not a team that scores a lot of goals, and it's difficult when the main striker, Michael Olunga, is away playing for Gor Mahia today. When he
Lakini tusipate kufungwa bao hata moja, kwa sababu tukifungwa bao moja itatupatia tena pressure nyingine kubwa sana. So lazima on the defense, lazima tu defend vizuri na tuangalie vile tunaweza funga.
Timu ya Botswana itawasili nchini siku ya Alhamisi. Licha ya kulazwa na wapinzani wao Botswana mapema mwezi jana, chipukizi hawa wana imani kwamba wikendi hii watawazidi maarifa wapinzani wao. Robinson Okenye, KTN Michezo.